Katika kushirikisha wengine, lazima maisha yetu yaendane na kile tunachoongea. Maisha yetu yawe ushuhuda, si swala la maneno, swala la maisha. Maisha yetu yawe mahubiri kwa watu, kwa sababu tunaishi hivyo. Na ndio maana Paulo anawakumbusha wa Korinto kwamba mkiwa na Roho Mtakatifu na mkimwamini Mungu Baba na Mwana na mmejaa Roho Mtakatifu, mtakuwa wamoja, hamtafarakana, hamtagawanyika, mtaongea kitu kimoja na mtakuwa moyo mmoja na roho moja kwa ajili ya kushuhudia Kristo katika maisha. Na ndio maana mtamuona kwamba mtaona sura mfano wa Mungu kwa wengine, na ni kutokana na hilo hamtawadharau na wala hamtawafanya kama si watu au kuwaweka pembeni, kuwatenga. Mtaona kwamba mko kitu kimoja. Kwa Roho Mtakatifu atatuunganisha. Roho Mtakatifu analeta neema ya upendo ndani yetu.